Alhamdulillah, na sasa tupo tunahitimisha shughuli yetu kwa awamu hii kwa upande wa Pemba. Kwa hivyo tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa hayo, kwa kutujalia alhamdulillah tukahitimisha awamu yetu hii ya mwanzo, tunahitimisha kwa salama, kwa amani, kwa mafanikio. Lakini katika shukurani hizi, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, naomba kwanza kwa dhati kabisa niwashukuru viongozi wetu wa Pemba kwa maandalizi yao. Naamini wamewasomesha watu, wamewasomesha na wengine namna shughuli hizi zinavyofanywa kwa ufanisi. Kwa hiyo mimi naomba niwashukuru sana katika hili, wenye viti, makatibu na uongozi wao. Lakini kwa namna ya kipekee naomba pia nimshukuru mratibu, kama hujajua bwana wanakuita Karume mdogo hapa. Nimshukuru mratibu wetu wa chama kwa Pemba kwa kazi kubwa na kuwa na sisi katika mikutano hii wakati wote. Lakini naomba pia nichukue fursa hii kuwashukuru watu ambao wamefanikisha kwa kiasi kikubwa kutokana na mashirikiano yao mikutano yetu hii ya awamu hii. Nao ni ndugu zetu wa jeshi la polisi. Tuwashukuru sana kwa mashirikiano makubwa aliyotupa hadi sasa, kila kitu kimekwenda vizuri. Na katika hilo niwashukuru pia na vijana wetu ambao wanatusaidia katika kazi ya kuweka mambo sawa, vijana wetu nao wa amani vile vile. Lakini pia naomba niwashukuru vijana wa OMO. Tumeona kazi yenu, tumeona mziki wenu, na nyinyi tunashukuru kwamba mmefanikisha suala hili, mmefanikisha mikutano hii. Tuwashukuru pia wasanii wetu waliotupa burudani wakanogesha mikutano yetu hii. Naomba niwashukuru sana kabisa kwa yote ambayo mmetusaidia katika kufanikisha mikutano hii. Na kwa namna ya kipekee mimi naomba tuwashukuru pia mashehe wetu mbalimbali ambao walitusomea dua katika mikutano yetu. Na mimi nimshukuru kwa dhati kabisa leo mzee wetu aliyetusomea dua hapa. Sisi wengine katukumbusha dua walizokuwa wakiomba na namna walivyokuwa wakiomba wazee wetu. Kwa hakika mimi imenipeleka mbali leo, amenikumbusha mbali sana. Kwa hivyo naomba tuwashukuru sana kwa hilo. Tuwashukuru wote ambao wametusaidia, madereva na wasaidizi wengine ambao wametusaidia katika shughuli hizi. Ndugu zangu, watu wa Msondo hapa wameimba mnyambo nyambo na mkekewa. Au nyewe hamkuwasikia? Mnyambo nyambo na sasa na nchi yetu imezongwa na mnyambo nyambo na mkekewa. Huku unachinja, huku unakata. Unajua we ukiingiwa na mkekewa mti hauji juu, au sivyo? Utauona tu umetokeza matawi, ukukwambia tu jamaa niko hai lakini taabani hoi. Sasa na nchi yetu imezongwa bwana na mnyambo nyambo na mkekewa. Na bahati mbaya niliwaambia wenzangu tarehe 8 Oktoba mwaka 2015, makamu mwenyekiti anakumbuka, niliwaambia hili jiti tushalikata, hili jiti linaloitwa CCM tumeshalikata, lakini limekwama kwenye huu mnyambo jambo na mkekewa.
Sasa tokea 2015 kazi yetu imekuwa kuliingamua, kulikwamua lilikokwama, kulileta chini, na mmeona vishindo vyake. Niliwaambia tukifanya kazi hii tuifanye kwa makini, maana yake jiti likikwama, bwana, ukilikalia vibaya litakuja mwilini. Mmeona 2020 wameua watu 21. Yote ilikuwa katika juhudi ya kulikwamua hili jiti lililokwama kwenye nini, mnyambo jambo na lakini mara inshallah tumeshaukata huo mkekewa na mnyambo nyambo shinani. Iliyobakia ndugu zangu, niwaombe, tunakwenda kwenye uchaguzi huu, tunakwenda sisi kama washindi. Jamani, kuna mtu ana wasiwasi? Sisi tunakwenda kwenye uchaguzi huu tukiwa washindi. Nyie hamjaona? Tunakwenda tukiwa washindi. Kwa nini tunakwenda tukiwa washindi? Kwanza, mmewasikia lini CCM wakipanga namna ya kushinda kwa kura? Jamani, mmewasikia nyie? Wanachopanga tokea asubuhi ni uhalifu wanachopanga tokea asubuhi ni wizi, wanachopanga ni ghilba, wanachopanga ni hujuma. Na wao wanachukulia kwamba yaliyotokea 2020 na mwaka huu yatatokea. Hayo yamekwisha, hayo yamekwisha. Ya 2020 yalikuwa 2020. Mwaka huu tunasema atakayetangazwa kwa wizi huyo haki yetu. Atakayetangazwa kwa wizi huyo ni haki yetu. Hatuwezi kukubali katika nchi hii tukaendelea kupata viongozi walioingia katika madaraka kwa wizi. Mtu akiingia kwa wizi, hiyo nchi yote itakuwa ya wizi, wizi mtupu. Ndiyo maana haya ambayo kasema makamu mwenyekiti hapa, haya bwana ndiyo yanayokwenda, ni matokeo ya kupata watu ambao ameingia kiongozi kwa wizi, wameingia mawaziri kwa wizi, wameingia madiwani kwa wizi, wakachagua na wezi wenzao, wakaimaliza nchi. Kuna kipande hakuwamalizia, kuna kipande hakuwamalizia. Mimi naomba kidogo tu niwadokezee, niwadokezee. Naam, yeye kawatilia mchuzi, kuna isaladi hajawatilia, kachumbari hajawatilia. Mkaona kwa nini hawa watu wako tayari kuua, pesa imewatamukia. Kwa sababu kwenye huu mradi wa barabara, mbali ya mapesa yote hayo, lakini huyo aliyoleta kampuni akawa analipwa yeye sehemu yake 40%. Mabwana walimzunguka wakataka kumtoa waeke kampuni yao 40% wapate wao. Wakasema huyu kama kupata keshapata, kwa sababu yeye alikuwa dalali tu, alikuwa mchuuzi wa kutafuta hii biashara. Wakataka kumtoa bwana. Kesi ikaenda mahakamani, nyaraka zote tunazo. Hakukubali na yeye, na kaanika madudu na uchafu wote uliofanyika mpaka akapata tenda hii. Akasema sikuipata bure, na mie nimo. Wakapelekana mahakamani na akaeleza kwamba hakubali na yeye atolewe, anataka kutolewa ili abakishiwe 10%, 30% wapewe wakubwa. Akasema sikubali. Haya, uko mbele ya safari, tutayatoa hadharani.
Mmesikia? Kwa hivyo leo wanapowaambia tunajenga barabara, huwa anamshinda mchwa bwana, maana mchwa anachimba chini anajenga na juu. Sasa mashimo yao makubwa. Kwa hivyo tunachosema, hatuwezi kukubali watu wetu wakafa na njaa, wakazongwa na umasikini. Ukiwaambia kwamba tutafanya hili, sasa haiwezekani, pesa hizo mtapata wapi? Tunawaambia sikilizeni, sisi kweli hatukubali, hatutofukua makaburi, lakini kaburi lolote aliozikwa maiti na pesa zetu tutamfukua maiti tena kwa heshima, tutamweka pembeni, halafu tutatoa pesa zetu tuje tuongeze wafanyakazi wetu wapate kipato cha maana. Akina mama mpate mitaji ya kufanya biashara, na wenye uwezo wajasiriamali, wenye uwezo tuwajenge uwezo waweze kushiriki katika uchumi katika nchi yao. Ndio maana tunasema ndugu zangu kwamba mara hii tunakwenda kuinusuru Zanzibar. Huu ni mwaka wa nini? Mwaka wa kuinusuru Zanzibar. Jamani, nchi hii ina ufisadi. Hakuna, sijui anatumia teknolojia ya nchi gani. Hakuna nchi yenye ufisadi kama huu. Ndio maana wako tayari kuua na ufisadi mkubwa. Ndio maana unaona kama wameingia wazimu kutumia vibaya mamlaka ya serikali. Leo kila mtu, mtumishi wa umma anatumika vibaya, vikosi vinatumika vibaya, wamekuwa kama watumwa, badala ya kufanya kazi zao ambazo wazee wetu waliunda vikosi hivi wafanye kazi hizo, wao leo wanawatumia maskini, wanawatuma, wanawatumikisha ili wapate kubaki kwenye serikali, waendeleze wizi wao. Huu mwaka huu mwisho wao. Inshallah, inshallah mwaka huu mwisho wao. Wazanzibari wameshasema, kwa sababu hakuna CCM tena, kumebaki kikundi cha Jamhuri ya Walaji ambao CCM wamesema tuko tayari, tutashirikiana tuiondoe Jamhuri ya Walaji. Kwa hivyo tunavyowaambia huu mwisho wao, huu mwaka wa mwisho wao, tunasema tukiwa na amani, tukijiamini, na inshallah Mwenyezi Mungu atuweke hai tuje tuyaone mageuzi haya katika nchi yetu. Ndugu zangu, leo nimekuja Ndagoni, niko jimbo la Ziwani, jimbo la Ziwani hasa Ndagoni. Kuna wazungu wawili waliwahi kuandika zaidi ya miaka 110 iliyopita juu ya uzuri wa Ndagoni, wa mandhari yake, juu ya uzuri wa Ndagoni, rutuba yake, juu ya uzuri wa Ndagoni, bahari yake. Bwana wa kwanza akiitwa Cresta, kaandika mwaka 1911, kaiandika Ndagoni, uzuri wake, haiba yake na uwezo wake wa kiuchumi jinsi itakavyokuwa kama itaendelezwa. Na moja akataja bandari ya Mkumbuu. Lakini na mwingine aliyekuwa Mwingereza wa mwanzo ambaye alichaguliwa kuwa akiitwa British Resident, yani cheo cha mkazi, wakala mkazi wa Waingereza, akiitwa Major Pearce, kaandika utukufu, uzuri na uwezo wa Ndagoni wa kiuchumi. Lakini leo laiti watu hawa wangefufuka wakaja wakaiona Ndagoni ilivyo, wangetoka hapa mpaka kwa Uingereza na machozi. Walitegemea baada ya miaka 110 Waje labda waikute Ndagoni iliyoendelea, iliyonawirika, badala yake ndiyo imedidimia, imedamirika. Sasa mimi nimekuja kuambia jambo moja, ndugu zangu, wenzetu wa Chama cha Mapinduzi, Jamhuri ya Walaji, walipita wakaipiga picha Pemba nzima, na katika sehemu iliyowatoa mate ni Ndagoni. Jamani, sikilizeni vizuri. Na ghuba yote hii ya Ndagoni ya Ziwani hii imewatoa mate kweli kweli. Wao walikuja kupiga picha kwenda kuichuuza duniani, eti wanaitafutia wawekezaji. Mimi nimekuja kuambia jambo moja, ndugu zangu, kwamba halahala ujiti na macho na ncha na ncha una nini? Ndugu zangu wa Ndagoni, ndugu zangu wa Ziwani, na waomba hebu stahamilini kidogo. Akija mtu kuwadanganya umuuzie ardhi, akitaka kuwanyang'anya ardhi, pambaneni, msikubali. Neema inshallah inakuja. Kama leo ardhi yako utaambiwa milioni 50, ahadi yetu baada ya sisi kuja na mpango wetu wa kuifungua Pemba, ardhi yako hiyo itakuwa milioni 300. Naam, ndio maana nimesema leo nimalizie kiporo tulichokieleza jana, kwa sababu hapa Ndagoni mkifanya haraka mtaumia. Watu wa Ziwani mkifanya haraka mtaumia. Inshallah neema inakuja. Hawa walikuja na usanii wao, wanasema wanaifufua, wanakuja kuifungua Pemba. Makamu huwa anauliza kwa nani aliyeifunga? Sisi tulitayarisha mpango wa kuifungua Pemba wenye maeneo 10, na haya ndiyo yataleta neema kwa vijana, ndiyo yatakayoleta neema kwa kila mtu aliyeko Pemba inshallah, na kila mtu aliyeko Zanzibar. Jana nilianza kueleza pale mkoani na nikaahidi leo tutamalizia hapa. Jana tulianza kueleza kwamba la kwanza tutakalofanya sisi la kuifungua Pemba. Pemba shida yake ya kwanza inayowafanya watu wasiwe na amani ya kuwekeza ni kukosa utawala mwema, ni udhalimu uliokithiri, watu kunyang'anywa ardhi zao, watu kuonewa, kubambikiwa makesi, kufungwa, ikikaribia uchaguzi hana amani, roho juu. Akina mama anajiuliza, mara hii nitakwenda jificha wapi? Nchi hii, nchi iliyoko hivyo, je, mnadhani kuna mtu atakuja kuwekeza hata aliyetoka hapa Pemba? Kwa hivyo la kwanza tukasema ufunguo wa mwanzo wa kuifungua Pemba, ufunguo wa mwanzo ni kuwa na utawala mwema. Inshallah tutakaokwenda kuanzisha, nitakaokwenda kuusimamia baada ya kuunda serikali. Ahadi yetu itakuwa mara ya mwisho watu kuogopa uchaguzi, watu kujificha kwa uchaguzi. Ahadi yetu inshallah tutafanya uchaguzi, na huku mama ntilie anaendelea kuuza biashara yake siku ya uchaguzi. La pili tukasema Pemba ili ifunguke lazima kuwa na miundombinu ya kisasa, bandari mkoani na Wete na nyingine bandari ndogo ndogo, lakini na kuwa na uwanja wa ndege wa kisasa. Huu sio tu kwamba itakuwa ni milango ya biashara, lakini itakuwa ni milango pia ya kufanya biashara nyingine, lakini ndiyo ajira za vijana wetu. La tatu tukasema kuifungua Pemba lazima tuwe na mawasiliano, na hili la mawasiliano, ndugu zangu, naomba niwahakikishie kama kuna nchi imejaliwa wataalamu wa sekta hii ni sisi Zanzibar.
Na kuna vijana, kuna watu wataalamu walioaminiwa katika nchi kubwa kubwa za watu Ulaya, Marekani, Kanada, ndugu zetu wa hapa Pemba, na ambao ahadi yao sisi nchi hii ikiondokewa na huu mnyambo nyambo na mkekewa, wako tayari kuja kushirikiana na sisi kuanzisha na kuimarisha sekta ya mawasiliano. Leo kijana unahangaika na bando, ahadi yetu sisi utapata free wifi katika maeneo yote yaliyochaguliwa. Ni ahadi yetu, mna haki ya kuja kuniweka kitimoto kunidai inshallah. Lakini jengine tukasema, jamani, hilo la ngapi? Ufunguo wa tatu. Ufunguo wa nne tukasema kitakachohitajika, tulisema mawasiliano, lakini tukasema na la nne ni mzunguko wa watu. Shida tulilieleza kwa urefu nini maana na hatua tutakazozichukua. Kama hakuna mzunguko wa watu Pemba, hakutakuwa na biashara. Kama hakutakuwa na mzunguko wa watu Pemba, hakuna ajira, zitapungua. Sisi tunachosema tutachukua hatua mbalimbali za kuwafanya watu, hasa wanawanchi, wajenge. Anayetaka kuja kutembea kwao apate pahala pazuri pa kufikia. Atakuja na watoto wake, atakuja na wenzake. Kila mwaka Pemba itajaa. Hii Pemba kuwaita watu waliotoka Pemba waje wasimame tu hii Pemba, mnafikiri watapata pa kusimama? Hawaji leo kwa utaratibu, kwa sababu hakuna utaratibu mzuri na miundombinu walioandaliwa wa kuweza kuja wakakaa hapa kwao kwa raha. Hilo pamoja na serikali tutachukua hatua mbalimbali. Sasa jengine la nne, la tano katika mpango wetu wa kuifungua Pemba, jambo letu au mpango wetu wa tano ni huduma za kisasa za kijamii. Jamani, watu ambao watakuja watataka kuishi Pemba, la kwanza walioko Pemba ni kuimarisha huduma za afya, huduma za elimu na huduma nyingine. Lakini hawa watakaokuja wengi wao wana mahitaji ya hali ya juu, na kwa hivyo sisi tutatenga maeneo maalum na incentive maalum. Anayetaka kujenga shule binafsi ya kisasa, serikali imwezeshe ajenge. Anayetaka mwenye uwezo mkubwa aende huko akapeleke mtoto wake. Na hili tunaahidi kwamba ndani ya miaka 2 tutawapata wenye uwezo huo na watajenga shule binafsi, kwa sababu tutawawezesha. Tumezungumza nao wakatuambia nini vikwazo viliopo na ahadi yao kama vikwazo hivyo tukiviondoa wako tayari. Na pia anayetaka kuja kujenga hospitali ya kisasa ya binafsi, ili mwenye uwezo wake basi apeleke. Sisi tuimarishe za serikali, lakini na hawa ambao wenzetu waliobahatika wametoka nje, wana kipato kizuri, wanataka huduma za kisasa za afya, hivi akija Pemba ataipata? Hawezi kuipata leo. Ili aishi hapa Pemba kwa amani, lazima huduma hiyo uwe nayo. Ndio maana tunasema mpango wetu wa tano, ufunguo wetu wa tano ni kuhakikisha kunakuwa na huduma hizo. Anayekuja na mtoto wake anataka apate elimu kwa kiwango ambacho ameshamuanzisha kwengine, apate pahala pa kumpeleka. Tumefahamiana jamani? Hilo la ngapi? La tano. La sita, tunataka kuyafungua madirisha ya Pemba. Pemba ina madirisha yake, ukiyafungua ndio utapata kuiona Pemba, ndio utapata kujua utukufu wa Pemba, uzuri wa Pemba.
Uzuri wa Pemba ni mandhari yake, ni mazingira yake. Lakini leo nikuulize, katoka ndugu yako aliyoko nje, kaja mgeni anataka kuja kutembea Pemba, anataka kuiona Pemba. Pemba ni mandhari yake, inabidi labda ateremke mabondeni, si ndio? Akaone mfenesi, si ndivyo? Akaone mshelisheli, si ndio? Wenzetu duniani wanaotaka kukaribisha wageni, wanaotaka wageni waje, wana vitu wanaita botanic gardens, wana parks, ambapo leo kila kitu cha Pemba utakwenda kukikuta kipo pahala pamoja. Unaweza kutoka wewe na familia yako mkenda mkakaa kutwa nzima mkapumzika mkaona Pemba kwa kupitia sehemu moja. Tunafahamiana? Huu ndio utaratibu dunia unavyofanya. Sisi tutachagua maeneo maalumu ya kutengeneza mambo hayo, na wapo wenzetu ambao hayo wametutengenezea mpango wa kuja kuyatengeneza kutoka nchi ya Mauritius. Lakini Pemba leo ina mandhari nzuri ya bahari na hasa katika visiwa. Tutakachofanya ni kuwawezesha wana wa visiwa hivi, badala ya kupeleka mwekezaji wa kigeni, hawa wakaweza kutengeneza utaratibu, watu wakenda wakakaa, wanaotaka kwenda baharini kuogelea, kufanya michezo ya bahari wakafanya, wakakaa kutwa zima, siku ikimalizika wakarudi. Haya, sisi hatutatafuta mwekezaji, wawekezaji ni nyinyi wenyewe wana wa nchi hii. Tutawawezesha kama serikali ili mufaidi, mushiriki katika uchumi wa nchi hii. Ndio tunalosema Pemba uzuri wake mwingine, dirisha lake jengine, jamani, ni utamaduni wake. Kuna watu wanataka kuona mchezo wa ng'ombe, wanataka kuona msewe, wanataka kuona mambo mengine ya Kipemba. Walitokea ndugu zetu, kuna kijana mmoja anaitwa Hamadi, kuna kijana mmoja anaitwa Shoka, wakaanzisha mambo haya. Wallahi walifisidiwa, wakapigwa marufuku, wakaambiwa kwamba mwisho wa siku ujinga wa watu hawa, ufisadi wa watu hawa, eti wakawakataza, kwa sababu mimi nilikuwa nikiwashauri na ndio niliowasaidia wakaunda kampuni ya kusimamia haya. Azam TV walishakubali kusponsor, ITV walishakubali kuwapa pesa ya kufanyia matamasha haya. Wallahi walikatazwa na mafisadi wanaojiita hawa wa tunayoita leo Jamhuri ya Walaji. Wakasema tutafanya sisi serikali, wakayamaliza, hayakufanyika mpaka leo. Wamekuja hapa mnawaona wanafanya usanii eti kupanda gari ya ng'ombe na nini. Hili ile sio tamasha. Tuwaachie wana wa nchi wenyewe, wana uwezo wa kuyafanya haya na wakafaidika. Ndio dirisha katika madirisha tutakayoyafungua ya Pemba. Jamani, tunafahamiana eh? Huo mpango wetu wa saba. Eneo jengine, ndugu zangu, naomba nimalizie kwa haraka haraka ni kutunza mazingira ya Pemba. Pemba sisi hatutokubali kwamba ijengwe mahoteli kila pahala, lakini yaliyoko ya Pemba yanayopotea sisi tutawawezesha wananchi waweze kuyatumia ili yawe ni faida kwao. Na mlango wa tisa, ndugu zangu, mlango wa tisa huu wa nane tunaoita Eco Pemba, yaani kutumia asili, mazingira kiasili ya Pemba. Lakini mlango wa tisa na ambao wenzetu wanafanya ni kutafuta jambo maalum ambalo huwezi kulipata popote isipokuwa Pemba. Tunaita the unique Pemba.
Kila nchi imetafuta. Singapore ambao ndio dira yao tunaiona imefanikiwa, wametafuta mambo ambayo huwezi kuyapata isipokuwa Singapore. Na sisi hili hatuwezi leo kulisema, kwa sababu ukilisema maana yake ndio ushalitoa. Wataiga bwana. Kwa hivyo na sisi tunachoambia, moja kitakachokuwa kivutio cha kuifungua Pemba ni kuja na mlango huu tunaoita The Unique Pemba, jambo ambalo huwezi kulipata popote isipokuwa Pemba. Na mlango wa mwisho wa 10, ndugu zangu, ni watu kushiriki katika uchumi. Tunaamini Pemba watu hawataki kufundishwa biashara, wana kipaji, wana uwezo. Tutakachofanya ni kuchukua kila hatua ya kuwawezesha kushiriki katika uchumi wa kuiendeleza Pemba ili wafaidike na uchumi wao. Kama kuna jambo ambalo watu wanaweza kulifanya, wafanye. Kama hawawezi, tutawawezesha wao waingie ubia na wengine watakaoweza, lakini lazima wananchi washiriki katika uchumi wa nchi yao. Na haya sisi tunaamini tutakapokuja kuuzindua mpango huu, mtaona kwa urefu wake, kwa upana wake, na inshallah hii ndiyo itakayoigeuza Pemba pakawa pahala sio pana kama tena, pakawa pahala pa neema sana. Ndugu zangu, hakuna sababu ya mtu kuwa hana ajira. Hakuna sababu ya kijana kutokuwa na ajira. Tutakwenda kupambana na ufisadi huu inshallah, tuufikishe mwisho Oktoba, tuanze safari ya kuifufua nchi yetu na ya kuifungua Pemba. Ndio maana tunasema haya yote tukiyatekeleza, mwana wa Ndagoni, ardhi yako utaitumia mwenyewe kwa ajili ya kufanya haya, na serikali yako itakuwezesha. Ndio maana tunasema jamani, msifanye haraka. Haya si Ndagoni tu, si Ziwani tu, haya tunayasema kwa Pemba nzima. Msifanye haraka. Neema inshallah inakuja. Neema inshallah inakuja ya kukufanya uishi kwa amani katika nchi yako, uishi ukiwa kweli na heshima katika nchi yako. Ndugu zangu, haya si ya kusema, haya tunayaweza. Na inshallah pamwanzo pa kuifungua Pemba ni ushindi wetu wa Oktoba. Mimi naomba niwaulize. Naomba niwaulize ndugu zangu. Kuna mtu ana wasiwasi hapa wa ushindi wetu wa Oktoba? Naam. Mna wasiwasi? Ni angalieni tu, angalieni tu. Mimi nilisoma sheria na umri wangu wote nimeaminiwa kufanya shughuli, kuanzisha taasisi, kusimamia taasisi za kisheria, na zote nimefanya kwa mafanikio makubwa. Sasa leo niulizeni, jamaa yangu kasomea nini? Kasomea nini? Kasomea udaktari. Lakini hiyo sekta ya afya ndio ya mwanzo aliyokuja kuifisidi Zanzibar. Eti jamani, aliwahi kuwa waziri wa afya kule, alidumu. Naam. Kaja Zanzibar, sekta ya afya kaifanya nini? Kaifisidi. Sasa mimi nasema mtu huyo ambaye utamwamini yeye, utakuwa na wasiwasi na mimi? Kuna mtu ana wasiwasi? Na mimi naomba niwaambie ndugu zangu, laiti kama nitawatangazia serikali inshallah na kwenda kuiunda ya kuja kusimamia haya, Naamini mngesema bwana, leo ndio uwe mkutano wako wa mwisho wa kampeni. Leo mngesema huu uwe mkutano wako wa mwisho wa kampeni, tusubiri siku ya kura. Lakini mambo kunga, mambo kunga. Ahadi yetu tutakwenda kuunda serikali ambayo itakuja kuwahudumia na itayatekeleza haya yote kwa weledi na kwa ufanisi. Jamani, kuna mtu ana wasiwasi? Lakini niwaombe moja ili tufike hapa. Nawaomba, hebu tusikilizane jamani, maana hapa leo tunataka tufunge mkataba. Leo tunataka tufunge mkataba. Nawaomba kura zenu. Nawaomba kura zenu. Nawaomba kura zenu. Hebu atakaonipa kura naomba niwaone basi. Kuna mwenye wasiwasi? Kuna mwenye wasiwasi? Kwa hivyo hawa inshallah Oktoba ndio mwisho wao. Lakini ili nipate watu wa kunisaidia jamani, nawaomba niwalete hapa haraka haraka muwaone watakaonisaidia. Kwanza ni madiwani, na nawaomba sana tutakavyokwenda kufanya vyovyote jamani, madiwani muhimu, kwa sababu ndio watakaokuja kuwatumikia nyinyi katika halmashauri. Ufisadi nchi unaanza halmashauri. Kwa hivyo wa kwanza naomba mtu ambaye atakuwa diwani wa wadi ya Ndagoni, mgombea wetu Bwana Abdul Hakim, hebu uje waje wakuone hapa bwana.
Itakuwa kama Singapore, OMO akiongoza. Mdogo utatoka tu kwenye kiti. Wazanzibari wanataka sera ya ACT.
Mmemuona? Kura mtampa aje aanze safari ya kuifufua Pemba. Hebu asalimie kidogo bwana.
ACT Wazalendo, vijana mpo? Vijana mpo? Asante sana vijana, mmeingiza mguu katika serikali ya OMO mara hii. Naomba mumchague OMO kwa kura nyingi, pia mnichague mie niwe diwani wenu wa wadi ya Ndagoni. Mambo yapo, mambo ni mazuri. Asanteni sana vijana, tuwe pamoja.
Asante Sheikh Abdul Hakim. Mmemsikia? Mna wasiwasi? Basi sasa tumuombe mgombea wetu wa wadi ya Kwale Sheikh Said Bakari. Sheikh Said.
Aya, piga makofi, piga makofi, piga makofi, piga makofi kwa Jussa Ladhu, Jussa mpambanaji, makofi kwa
Mmemuona Sheikh Said? Mmemuona? Hebu basi wasalimie.
ACT Wazalendo 2025. Ndugu zangu, wazee wangu pamoja na vijana wenzangu wa wadi ya Kwale na jimbo la Ziwani kwa ujumla, tunamwombea kura rais wetu OMO, lakini pia naomba kura nyingi za ndio kwa diwani wenu wa wadi ya Kwale Saidi Bakari Hamadi. Naamini tuko pamoja, kweli si kweli? Nawashukuruni sana, asanteni sana.
Asante Sheikh Said. Sasa tunakwenda kwa wanaume watakaoingia kwenye mabaraza, kwenye bunge, kwenda kuwasemea. Wa kwanza mgombea wetu wa uwakilishi Sheikh Mohamed Ali Salum, tafadhali.
Piga makofi. Aya, changamkeni, changamkeni, Ikulu ya kwetu. Changamkeni, changamkeni, Ikulu ya kwetu. Changamkeni, changamkeni, Ikulu ya kwetu.
Mmekiona chuma cha pua, kura mtampa? Awasalimie bwana, wanataka kusikia.
ACT Wazalendo, ACT Wazalendo, naomba kura zenu ili niwalipe uaminifu, uadilifu na uwajibikaji. Asanteni.
Asante. Mmesikia maneno hayo? Hapa ni serikali ya kwenda kuwatumikia. Mtakwenda kununua punda mpande punda. Sio hii serikali ya kwamba mmenunua punda mpandwe na punda.
Tumalizie na Sheikh Jabir, mgombea wetu wa ubunge wa Ziwani.
Wapenda maendeleo, wawakilishi tunao, pamoja na madiwani.
Mmemuona, mmemuona Sheikh Jabir, wanasubiri wakusikie bwana. Mtampa kura zote, mtamuombea kwa wengine. Asante.
ACT Wazalendo, shusha tanga, safari safari. Naomba kura zenu kwa wagombea wote wa ACT Wazalendo, kuanzia udiwani, uwakilishi, ubunge na urais. Asanteni sana.
Jamani, mmeyasikia? Pamebakia nini hapo? Imebakia nini? Kuapishwa, si ndio? Tuko pamoja, tunafunga mkataba, tunawadai kura zenu na nyinyi mnatudai nini? Uwajibikaji na kuwatumikia na kuifungua Pemba. Sawa sawa, sawa sawa. Na tunasema mwaka huu ujinga ujinga, ujinga ujinga, wakilianza wakilianza waache ujinga wao. Hizi si zama za ujinga. Asanteni sana, tutaonana tarehe 30 inshallah.